Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa uzima na amani aliyonipa na kunipa ushindi wa kuwa jasiri kila wakati na kila saha. Amenipa uzima, amenipa amani, amenipa kuzidi kusonga katika neno lake. Siku ya leo ningependa tujifunze maana ya kuridhika. Maana ya kuridhika. Kulingana na Biblia, kuridhika sio hali ya kutokuwa na shida au kuwa na kila kitu unachohitaji. Badala yake ni hali ya moyo wa akili inayotokana na kumtegemea Mungu kabisa bila kujali mazingira yako. Ni amani inayopita ufahamu wa kibinadamu. Hiyo ndiyo maana ya kuridhika. Kwa hivyo kuridhika haimaanishi kwamba uko na kila kitu. Kuridhika haimaanishi kwamba uko sawa, hapana. Kuridhika tumeambiwa ni kumtegemea Mungu kabisa. Yaani hauna kitu lakini unamtegemea kwamba Mungu anaweza akanipatia. Tuangalie misingi ya kuridhika kibibilia. Misingi ya kuridhika kibibilia. Biblia inafundisha kuwa kuridhika kwa kweli kunapatikana kupitia mambo yafuatayo. Kumtegemea Mungu kwa mahitaji yako yote. Na hapa ndipo wengi tunashindwa, hapa ndipo wengi tunajikuta tumeanguka. Ndio mtihani mgumu kama sisi binadamu tunashindwa kutimiza. Ambapo ndio hali halisi ambayo inahitajika katika mwanadamu. Uridhike. Huo ndo msingi imara wa kuridhika. Unamtegemea Mungu kwa mahitaji yako yote, iwe ni fedha, iwe ni gari, iwe ni nini, iwe ni uzima, iwe ni... Unamtegemea Mungu kwa kila jambo. Paulo anasema katika Wafilipi 4:19. Twende tukasome Wafilipi 4:19 inasemaje? Tukaweza kujua Wafilipi 4:19 inatufundisha nini? Paulo anazungumza kuhusu nini kwa sisi ambao hatuna moyo wa kuridhika? Maana lazima tuwe na moyo wa kuridhika ndio tuweze kumpendeza Mungu. Wafilipi 4:19 inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Huyo ni Paulo anasema kwa Wafilipi. Kwa hivyo Mungu atatujaza na kila tunachohitaji kwa kadri ya utajiri wake. Kwa hivyo kwa Mungu kuna utajiri wa kila aina. Naye Mungu wangu atawajazisheni mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake ulio mtukufu katika Kristo Yesu. Kujua kwamba Mungu atakujaza kunaleta amani na kuridhika. Ukijua kwamba Mungu atakujaza utajiri wake, hauwezi kuhangaika, hauwezi kutegemea mwanadamu yoyote, hauwezi kuweka tumaini lako kwa mwanadamu. Utasimama na Mungu katika hali yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limetuweka wazi na tumejifunza misingi ya kuridhika kibibilia. Tutaendelea kipindi kingine tukazidi kujifunza zaidi na zaidi kuhusu kuridhika. Tukaweza kujua zaidi kuhusu kuridhika kulingana na Biblia. Mungu akubariki mpaka kipindi kingine. Shalom.